Ushaichapa job and then mdosi akaachwa na deni yako akakwambia atakujenga, and weeks go by, weeks becomes months, na ile time unaenda kuitisha, unaenda ukiwa tei, and then si unajua tu ukiwa tei tu, yani unanga control, unatusiana kidogo, and then ina happen mwenye umetusi anasema utanijua, and then days later unajipata uko kwa ngori, and after some few days unajipata uko ndani, and without knowing unajipata umespend more than 8 years in prison. Yeah, today's story we have Mwangi, and the story that I've, all the questions that I've asked you is the experience Mwangi experienced. Mwangi alikuwa ameenda kupiga mboka mahali, akapiga mboka safi. Bosi akamwambia hiyo deni manze, kuna venye tu yani sijakaa fiti yani, soche tu ikali forward, alafu nitakujenga. So bosi akamruka Mwangi yeye akaamua ngai, mimi na leo ni wewe na kunyia na kunywa pombe juu yako. Ikakuanga ndivyo Mwasa akachapa zake na akaendanga kuitisha deni. Hiyo kuitisha deni ikakuwa ni ngori. Mwasa akatusiana kidogo, na hiyo kutusiana kidogo akajipata ako ndani, si mwaka moja, si miaka mbili, na si miaka tatu, miaka 8. And thanks to God, after those 8 years Mwangi akatoka. And today he will be narrating to us his story. Na leo tuna learn from his story. So natumai uko fiti from wherever you're watching us from. Thank you very much for your time. And thank you for clicking in kwa hii video. Yeah. Si clickbait. Ni true life story. Na tunapiga story na Mwangi. So kama huja subscribe manze, if this is your first time to stumble upon any of our stories, manze, join the Big ITUGI family by subscribing. Kama umekuwa ukiwatch our stories and you have never made up your mind, make sure you subscribe, turn on that notifications bell ndio ukuange ever notified kila time tunaletea new video like this. Share this video far and wide with your friends and family. Make sure ume like the video hata before umesikiza story ya Mwangi. Yeah, manze, itakuwa fresh. And no further ado, Mwas, rada buda, rada ni safi kabisa.
Hai, labda ni safi safi kabisa.
Karibu sana.
Nimeshukuru
Hapa ni Itugi manze.
kwa kuwa na nyinyi.
Yeah, na wasee watu watch from home wanaitwa Itugi family. Ni watu wangwana sana, watu wa baraka na watu God pia amebless. Na tuko more than happy kuku have on board. Na you're the new family member wa Itugi. So ningependa uwasalimie, uwaambie ni nani through that camera, uambie wewe ni Mwangi, umetoka area gani, tena tukijua nanga.
Watu wote wana watch kwa Itugi TV, nimewashukuru.
Yeah. Asante. Yes.
Mimi naitwa Julius Mwangi Kinyangaya.
Julius Mwangi Kinyangaya.
Kinyangaya.
Kutoka wapi?
Julius Mwangi ni amezaliwa mahali kunaitwa St. Mary.
St. Mary.
St. Mary ni kunaitwa sasa kwetu kunaitwa Katiba.
Gatiba.
Katiba. Sasa Katiba nikasomea huko primary, secondary sijasoma. Nikasoma primary
Mpaka class?
nikasoma mpaka class 5. Kwanza hiyo unajua hiyo wakati yetu si kama hii ilikuwa ya wakati wa Moi, tulikuwa tunalipa. Unasikia sasa pesa imekosekana, mnafukuzwa kwa shule.
Oh. Kwa shule.
Sasa kwanza nikafukuzwa. Nikafukuzwa. Sasa nikakaa nje, nikakaa nje.
Nikakaa nje. Sasa nikaenda kwanza mahali kunaitwa Gaturi.
Gaturi.
Bado iko Murang'a.
Gaturi naisikianga.
Gaturi nikaandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikachunga ng'ombe, nikachunga ng'ombe. Kibaki akaingia kwa kiti ya rais.
Sasa 2002.
Sasa wakati Kibaki aliingia, sasa akasema masomo ni ya masomo ni ya bure.
Ni ya bure, kila mtu asome.
Mimi nikarudi kwa nikaachana na kazi.
Kwa shule.
Sasa nilikuwa nalipwa 300.
Per month.
Hapana, kwa mwezi mzima. Nilikuwa nimeandikwa na mwalimu anaitwa James Damayo. Lakini
Ati alikuwa anaitwa Mr.
anaitwa James Damayo.
James Damayo.
Nikahama huko, nikarudi kwa nikarudi ile kilasi tu.
Ukarudi shule. Sasa huyu Mr. James ni ali ku advise urudi shule.
Sasa mseme miebia Mwangi, masomo ni ya bure sasa. Sasa nafikia utarudi kwa su.
Kwa shule.
Hata mama yangu akanikujia huko kwanza akiwa na ubaya mwingi sana. Mimi nikarudi kwa shule.
Alikuwa amekasirika. Alikuwa amejaa ngori. Alikuwa anasema ni mbaya.
Nikarudi kwa shule. Ni baya noma.
Ni no.
Nikarudi kwa shule. Hapa tu St. Mary. Sasa kwa sababu nilikuwa nimezoea pesa. Sasa yule unaona nilikuwa nimejua kutakataka pesa. Nanunua tu maguo, kiatu. Kusoma hiyo mwaka ya mbele. Nikaona ni kuguli, hii pesa sijui nini.
Ni kungori.
Nikaachana na hiyo shule kabisa hapo hiyo kwa hiyo class 6 sasa.
Kabisa.
Nikaachia hapo. Na ikakuwa ni hivyo, sijasoma ingine.
So after class 6 ukaamuanga urudi Mboka sasa.
Sasa nikaamua hivyo, nikarudi kwa Boka. Sasa nikaachana na hiyo.
Sasa hiyo ni 2003, 2004 hapo.
Sasa kabla nikaenda kwa kazi ingine. Unaona hapa tuko.
Yes.
Hapa tuko saa hii. Hapa posta.
Yes.
Hapo chini kuna mahali kuna chimbo mchanga.
Hey.
Mchanga malori inakujia. Nikaona huko watu wanatafuta pesa huko, nikaingia huko, nikaingiana na watu huko. Sasa kutafuta pesa huko kwa mchanga. Hata saa hii niko huko.
Hadi sasa bado uko huko.
Niko huko.
So uliingia kwa mchanga 2004.
Ndio hiyo.
Ukapiga mboka kupiga mboka.
Nikapiga boka, nikapiga boka. Mpaka saa hii niko huko.
Mpaka sasa uko huko. Ulipata mtu?
Niko na mtu.
Ehe. Mtu mlipatana wapi na mlipatanaje?
Mtu tulipatania huko tu, alikuwa anauza uji na chapo.
Ehe.
Huko tu kwa hiyo kazi.
Aya, ni yeye alikuwa anawaletea chakula?
Anatuuzia, anauza, anapata zake. Na tukaoana. Niko na watoto wawili, niko na Kenyagaya na niko na Joki.
Aya. Wow, congratulations.
Baba na mama.
Baba na mama. Wow.
Lakini kuna wakati nilizikwa. Wakati ya hii goli.
Before tumekama hapa kwa kushikwa, ulioa mwaka gani?
Nilioa mwaka wa simi ilikuwa mwaka wa ilikuwa zero ati nilioa ilikuwa zero
Ilikuwa tu wewe baraka tu ulioa, tuachane tu na miaka, si ndio?
Lakini nimeoa. Wako.
Wako mpaka wa leo bado wako.
Mpaka saa hii.
So 2011 what happened?
2011. 2011. Nikaandikwa kazi mahali. Sikuandikwa, ni kibarua, nikapewa kibarua.
Kibarua ya
Kuna mitaro ya maji. Kuna maji ilikuwa inatoka mahali kunaitwa Gasaru.
hii maji ya Kanjoi ya project.
Hiyo maji kukasemekana hiyo maji ni ya kulima, unaweza lima naye na unaweza
Kunywa.
hata kwetu tukaigiza hiyo maji. Sasa kuna mitaro ilikuwa inachimbwa, inalimwa. Inakuja na barabara hivi, sasa pipe iko hapo.
Yes.
Sasa wewe si unachimba mtaro yako, maji inaingia kwako.
Unajiingizia kwako ya.
Sasa kuna mama anaitwa Dorcas Wanjiku akanipea kazi ya kuchimba hiyo mtaro. Na mimi nikalima mtaro, nikalima mtaro.
Mtaro. Ilikuwa futi ngapi kwenda na chini?
Ilikuwa inaingia futi 1.5. Lakini urefu sasa, urefu si ni mpaka kwako mahali unataka, mahali nyumba yako iko. Nikalima mtaro siku ngapi?
4.
Nilikuwa nalipwa 500 500. Sasa niona nikalipwa ngiri. Sasa hii siku ingine nikaambiwa, wewe ngoja tutafu, wewe fanya kazi. Pesa itapatikana Kesho bado nikakuja nikafanya.
Kesho. So siku ya kwanza na siku ya pili akakulipa.
Nikalipwa.
Kwenda kulipwa siku ya tatu akakwambia
Akaniambia sasa ngoja kesho zinaweza patikana.
zinaweza patikana.
Nikakuja siku ingine. Akaniambia bado wewe utago.
Utangoja.
Ni kweli unagojaka kwa sababu kazi inafanyagwa. Unajua pesa inakosaga.
Inakosekananga saa zingine.
Na wewe unajua kuna mahali nitatoa, niko na mahali naweza pata kikaki.
Ka kitu.
Naweza patikana siku ingine. Wewe sasa wewe ukiambia hivyo si unaridhika na unaenda. Na kwa sababu amekulipa ile, sio hata hiyo unaona utalipwa. Mimi nikafanya kazi. Nikakaa, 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 nikaenda kuangalia wiki ya kwanza.
Sasa umeenda kumdai sasa.
Nikamdai, akaniambia mimi hata chama nilikuwa na ngoja kwa chama bado sijape.
Sasa hiyo umechimba na akaeka maji na akashamaliza shughuli.
Nimerukizwa. Akaniambia ndio hiyo, akaniambia nimerukizwa. Mahali wakati nilikuwa nikule pesa, sijui nilikosa kupeleka siku gani. Sasa mimi nikarukizwa na hapa ikapewa mtu mwingine.
Nikarukishwa.
Nikamwambia ni sawa, lakini huku niambia hivyo.
Ulikuwa umeniambia mimi pesa yangu wewe utanijenga.
Mimi nikaenda. Sasa wakati hiyo tu mimi natoa mchanga tu. Natoa mchanga tu. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Niliona wiki ya tatu nikaenda. Akaniambia Mwangi, wewe ngoja nitajua kama ni mahindi na nitauza nikupee pesa. Nikamwambia fanya hivi, hiyo mahindi nipee mimi, nitaenda kuuza, nitajua mahali nitauza, ama nipeleke nyumbani watoto waku.
Sio nipe. Wakule.
Hapo akaniruka akaniambia bwana wewe enda tu kwanza. Naona nikaenda.
So mahindi ilikuwa ni Kiswahili.
Yaani, ndio wakati aliniambia hivyo nimeona ni Kiswahili kwa sababu nimemwambia nipelekee watoto wangu watakula.
Watakula.
Nikaenda bado. Sasa nilienda mimi, sasa ile shida ilikuja, nilienda nikakunywa pombe. Mahali kunaitwa Mukuru. Mukuru iko hapa Kabero, Kabero. Huko ndio tulihamia, tumehama huku.
Yes.
Hata hiyo goli ilikujia na huko tulihama huku. Mzee wangu akauza shamba hapa. Akanunua huko Rokotwe.
Yes.
Huko Rokotwe ni pande ya Kabero.
Loko 20. Okay, okay.
Mpaka nikasikia vibaya sana kwa sababu kulingana na vile nafikiria hata saa hii kama hatungetoka huku hiyo mazida haingenikuta mimi.
So umeenda Mukuru.
Nikaenda Mukuru nikakunywa hiyo pombe inaitwa ya makavo hiyo.
Ya Makavo.
Makavo ni matinga. Hii pombe ya haramu hii. Ilikuwa inatoka moja bao. Kikombe. Unaona ukikunywa ile. Ai ai ai.
Wewe yuko 80 bob umebleki.
We. Ite bo ukiwa na mia. Ukiwa na mia wakati huo ulikuwa hata umekula na ukakula na ukalewa.
Na ukakunywa na ukalewa.
We. Sasa nilikuja sasa nikakumbuka huyo mama. Nikaenda paka huko. Kwake siku saa 2. Nikamwambia Dorcas nimekuja. Akaniambia tena Mwangi unafanya nini sasa hapa saa hii? Na hufai kuwa hapa saa hii. Nikamwambia ati sifai kuwa hapa. Nimekujia pesa yangu. Sasa alipiga hata duru.
Eh?
Alipiga hata duru. Sasa wakati alipiga duru, mimi nikaenda kwa.
Okay, anapiga nduru juu ya nini? Kwani ulimpiga mabare?
Sijapiga Ni kutusi nilitusi yeye. Nikamwambia sasa hata ni ubwa sana kuliko kwa sababu wewe unaniambia mambo ambaye hata haufiki. Uliniambiaje? Siku wiki ya kwanza nikagoja, wiki ya pili, ya tatu. Hiyo ni mwezi imeisha. Sasa unataka ingie mwezi ya pili. Mimi nikamwambia asubuhi kama itakosa asubuhi tavaa nguo moja na wewe. Huo tu. Haya, alipiga duru. Sasa wakati alipiga duru, nini nikaona kwanza niende nimuondokee, mimi niende kwa nikaenda.
Kwa
Nikaambia madhe, nikamwambia nani kesho nimekutuma kwako mwambie pesa yangu anipatie.
Anipatie.
We, kumbe kesho 6.
Hata ifiki.
Unaona 6?
Asubuhi.
We, kuna watu walikuwa wanapiga mimi.
Watu wakina nani?
Watu kuna walikuwa watu 5. Ni wao tu
Umeniambia walikuwa Mungiki.
ni kitu kama hiyo. Naliduka duka mimi.
Wapi?
Hapa.
Hebu tuone.
Unaona hizi vitu hizi? Hizi ni kuduka dukwa.
Hiyo ni kukudunga, amekudunga
Ni kwenda tuka tukwa na miva sindano. We paka huku. Unaona huku?
kwa makucha.
Huku. Huku. Hata hii kitu sijui ilitoka wapi kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo nini? Hiyo masindano hiyo. Unadunga na misindano na miva. We hivi.
Like hivi
Ateni mimi nilikuwa, kwa nini nilikuwa huyo madam na si wa rika yako, kwa nini ulikuwa unafanya nini huko? Nikamwambia mimi nilikuwa nimekujia pesa yangu.
yako
Na hata madhe akakuja akasema, akawaambia Mwangi alinituma kwake, lakini sikujua alikuwa huko akiwa mlevi.
huko.
Sasa hivi mnasema ati huyu madam amesema ati amelala na yeye. Mimi sijui.
Aya, madam alichange ngori akasema ulikuwa umemrape.
Si ndio? Nimekamata yeye na nikatoroka kwangu. Na akatoa nguo. Akatoa nguo akaitupa hapo. Yaani sema nilikuwa nang'ang'ana naye kwa mlango, nikaingia naye kwa nyumba.
Huh?
Hey, hey. Na ikawa hivyo.
Na ngori ikakuwa ngori.
Haya, na nikaletewa askari ya Kabirwa.
So after hata umepigwa.
Nikaletewa. Sasa nimepigwa.
So walikupigia home kwenyu ama walikubeba?
Hey, sasa nimetolewa nikapelekwa kwake. Sasa nilikuja nikaulizwa, umejua kwa nani? Najua kwa Douglas. Nikamwambia eh. Najua. Twende. Nikaanza kupigwa sasa kutoka hapo kwa barabara kwetu mpaka pande ya kwake. Na kutoka hiyo siku nikasikwa na askari ya Kabirwa.
So after wamekupigia kwa Dorcas wakaita askari sasa.
Kaita askari kwanza, madam alikuja. Madam mwenye alikuwa chief hapa kwetu alikuwa anaitwa Wangari. Huyo ndio alikuja na askari. Kuja na maaskari watatu na nikabebwa. Kuliko sikupelekwa Kabirwa, nikapandishwa hapa tu, hapa kwa ile seni ya Murang'a. Na wakaandikiza.
Hapa Murang'a Police Station.
Unajua hiyo kesi inakuwa kabaya sana. Unajua na jaji akisikia hiyo kesi tu, hata kama hujafanya, ni wanatafuta hata wanaweza lipa daktari.
Ndio ufungwe.
Si ndio? Ndio fungwe. Sasa wakasema nilikuwa nasika huyo mama, nilikuwa nimemsika huyo mama na akaandikiza hivyo. Sasa na mimi nikakataa. Sasa nikupelekwa mpaka kotini, nikakataa, nikasomewa, nikakataa. Kuna mambo ingine huwezi kubali, nikakataa. Nikateremshwa mpaka jela sasa rumande.
Ulikaa police station for how long?
Hiyo siku moja tu, kulala tu na kurudishwa kotini siku ingine, kupelekwa kotini siku ingine.
Unapeleka ukiwa na maumivu juu nimeona ni kama like walikuwa wamekukata kukatakata
Si ndio? Hata kwa kichwa nilikuwa nimegongwa mbaya sana. Sasa kwa hosi nilipelekwa tu nikiwa hapa.
kotini.
Nikapelekwa nikiwa pego. Nikatengenezwa kwa hii kifua, mikono.
Kifua alikushona?
Siku sijasonwa, niliwekwa mabandage na nikapewa dawa, madawa zingine. Zingine nilikuwa namwagiliwa hivi. Inakaa sijui inaitwa GV. Sasa hii siku ingine ni kotini. Kwenda kotini nikasomewa
Walikusomea aje?
Julius Mwangi Kenyangaya. Kuna siku ilikuwa ya Jumamosi. Tulienda kwa Dorcas saa 3 ya usiku. Na hawakusema ati nilikuwa mlevi. Ukaenda ukakamata yeye na ukalala na yeye kwa nguvu, akiwa umelala na yeye akiwa taki. Mimi nikasema hapana. Sasa kusema hapana, si ni kotini sasa. Si ni rumande sasa. 14. Nikarudishwa kotini tena. Hiyo ni sasa kurudishwa kotini tena. Hiyo ni kuitika tu. Ni kusomewa pale. Julius Mwangi Kenyangaya. Naambiwa utarudi kotini siku fulani.
Siku fulani.
Narudishwa huko tu. Sasa ile nini ni ile board nilipewa board. We 200,000. 200,000. Nikamwambia hiyo mimi siwezi pata. Hata sijui kama kwetu kuna mtu amewahi shika pesa kama hiyo. 200,000. Wewe kwetu labda uuze saba.
Labda muuze shamba. Muuze shamba tena ndio mko nayo do.
Ndio upate hiyo do. Niliambia jaji hivyo. Jaji akaniambia sasa nimekupunguzia, nimekuja 100.
100.
Nikamwambia hata hiyo siwezi pata.
Eh?
Hata watu wetu hawezi pata hiyo. Nikaambia sasa wewe ridhika hivyo kwanza. Nikaenda. Na ikawa hivyo. Ikawa hivyo nikakaa nikakaa nikakaa. Tukakesi, wakakuja kwa koti. Mpaka wasaidi wengine sijui walitoka wapi. Watatu. Kuna mama hapo anasema alisikia huyo mama akipiga nduru. Mwingine anasema ati aliniona hapo asubuhi. Sasa huyo nilimsida kesi. Huyo nilimsida yeye kesi. Na
So kulikuwa na mwenye amekushtaki neiba yake, na huyu mwenye anasema wewe alikuona hapo asubuhi, na kulikuwa na wengine.
nne. Nne. Basi. Hakuna mwingine.
Na sasa investigating officer na daktari.
Sasa ni watatu na daktari. Sasa daktari sijui hata alitoka wapi, lakini tulipelekwa hosi.
Twende kwa huyu mama. Twende step by step. Huyu mama sasa, hebu tuambie venye alikuwa anasema kwa statement yake.
Huyu mama kwa statement yake alikuwa anasema hata ile mambo ya pesa hakuleta. Alisema mimi nilienda kwake saa 3 na ananijua, anajua mimi naitwa Julius Mwangi Kenyagaya na nikununua, tumenunua saba wapi huku.
Huko nyisi wa huko.
Kwa hivyo anijui mzuri na anijui kuliko hapo, lakini nilisika yeye kwa
Chungu.
nguvu hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Daktari naye
Huyu mama wa kusikia.
huyu mama hakusikia, na anasema alisikia duru ikipigwa na akaona mimi
Ukitoka.
nikitoka huko.
Huyu mwingine wa kukuona asubuhi.
Huyu naye ati anasema ati aliniona asubuhi. Nikasema asubuhi nimerudi, nimetolewa kwetu na hawa watu wakanipeleka kwa nani? Kwa huyu mama, wakaenda kunipigia hapo. Unaona? Huyo kwanza akaambia wewe kwanza toka nje.
Akatoka nje ya koti.
Akatoka nje ya koti kwa sababu hajui ile kitu anasema.
Investigating officer. Ayo alisemaje?
Ayo ni
Huyu arresting officer ama mwenye alikuwa anafanya investigation, mwenye alicompile report na akacompile kesi.
huyu kwanza ni chief.
Pia chief alikuwa hapo.
Si ndio? Chief si ndio alikuja na maaskari. Huyo akasema mimi ni chief ya mahali fulani. Huyu Mwangi niliitiwa hii kesi yake. Nasikia kulikuwa saa 3, akaenda kwa huyu mama na akasika yeye. Na kulingana na vile niliona na nikakuta watu, nikaona ni kweli na nikaleta sika, nikakuja na askari na akakamatwa na akaletwa wapi?
Na akakuja na askari hapo.
Na ndio ako hapa na akamaliza na hiyo. Hiyo amemaliza yake. Tuko kwa daktari.
Haukuuliza swali? Huku unauliza maswali?
Sasa unajua kama hujaingia huko, unajua hujaingia huko, hujui kitu.
Hauna ujanja.
Alafu kwanza acha nikwambie mambo ya koti. Ukiwa hujaingia kotini, unakuwaga na uoga ingine mbaya sana. Unajua koti kuna watu kama 100. Wewe umesimamishwa hapa.
Peke yako.
Umesomewa fulani fulani, ukasimama peke yako, wote hiyo macho yote imekuangalia, hata unaweza anguka. Unaweza anguka.
Inaitangwa social anxiety.
We, hujai ona kitu kama hiyo.
Eh?
Hata mimi kwanza sikuwa nimewahi ingia huko.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kushikwa.
Wewe, ilikuwa mara ya kwanza.
Na kuna watu wamekupiga before hata umeletwa hapo, so bado uko na uoga.
Niko si ndio? Sasa wote kuna maaskari, kuna jini maaskari wako pande hii. Wewe una pako pale anakutolea macho hivi, ayayaya. Kuna uoga. Sasa hata wewe unasomewa tu, hata unaweza kubali, hata unaweza sema ni kweli.
Ni ukweli.
Ukifikiria hata utaachili.
Utaachiliwa. Eh?
Sasa ikawa hivyo, na ikawa hivyo. Na mimi tukakesi na hao watu, tukakesi na hao watu. Tukakesi na wao. Mpaka ni kama karibu mwaka, kwa sababu kulikuwa hiyo 012 hiyo, naona sasa 011 nikuja kufungwa 2012 mwezi wa 11 karibu Disemba.
So mlikesi almost miaka 2.
Karibu miaka 2. Sasa nikafungwa miaka 10 na ngapi?
5.
Si ndio? Nikafungwa miaka 15.
Okay.
Tulikuwa kwa chief.
Tulikuwa kwa chief.
Askari. Askari akakuja akasema aje?
Askari alikuja, askari naye anasema kama chief, anasema mimi niliitwa masaa fulani. Nikaenda tukashika Julius Mwangi. Kwanza tulikuta akipigwa na mob, tukamuondoa kwa mob, tukamleta kwa mikono ye,
Kwa mikono yetu.
kwa sababu alikuwa anataka kuua.
Kuuawa.
Huyu ndio alikuja na hiyo Kiswahili yake. Julius Mwangi alikuwa amepigwa sana na tukapeleka yeye kwa hospitali na akatengenezwa na tukaenda tukafungulia yeye mashtaka na yeye akamaliza yake.
Mashtaka. Daktari.
Daktari sasa naye, daktari naye alikuja akasema, ilikuwa siku fulani Julius Mwangi aliletwa kwetu na walikuwa na Dorcas wote tuko wapi? Nikawapima.
Na ni ukweli? Wewe ulipimwa?
Nilidungwa sindano hapa. Nilidungwa sindano. Na wewe ule ana hata yeye alidungwa. Sasa unajua sasa ule akisema ni hivyo. Nilikuwa nimepimwa. Akasema huyo mama alikuwa ameshikwa kwa nguvu na akamalizana na hiyo. Sasa akisema hivyo ni hivyo. Sasa wewe utagoja sasa siku ya kuhukumiwa. Hakuna kitu kingine, wewe ndio wa mwisho.
Kai. Yaani alisema ya kwamba wewe uli.
Alisema nilipima Julius Mwangi Kinyangaya, nikapima Dorcas, na tukiangalia tukiwa madaktari wawili tukaona ni ukweli, ni ukweli.
Sasa alipima nini?
Ati alikuwa amelaliwa, hata nguo ilikuwa imelaliwa. Hiyo ikaisha hivyo. Sasa ni kugoja kuhukumiwa.
Sasa kwa hukumu ndio ulipata
Kwanza kwa hukumu ni jaji tu peke yake.
Hakuna
Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine tunataka. Sasa labda watu wako watakuja kusikiza vile
vile utaambiwa.
utaambiwa. Ama utafungwa muda gani ama utaachiliwa.
Sasa wewe siku yako ya hukumu ukahukumiwa miaka 15.
Na tano. Tukakaa.
Kulingana na wewe venye ulifanya hiyo kesi, ulikuwa unatarajia ya kwamba utaachiliwa ama utafungwa?
Mimi sikuwa natarajia kufungwa. Lakini sikuwa natarajia kufungwa kwa sababu nilikuwa najua si kitu nimefanya.
Kwa nini umefanya?
Si kitu nimefanya. Mimi nilikuwa najua ni pesa nilikuwa nadai yangu nimefanyia Sasa wakati nilihukumiwa, ndio nilisagaa mpaka kwanza nikagojeka baya sana.
Unadai kazi.
Mpaka watu wetu, alafu mahali nilipelekwa. Hey, wewe sijawahi ona hivyo.
Ulipelekwa wapi? Remand?
Wakati nilifungwa. Hey, wakati nilifungwa hii jela ya Murang'a hii. Na kajela iko hapa, kajela dogo. Nikakaa wiki mbili nikatolewa hapo nikapelekwa mahali kunaitwa King'ong'o.
King'ong'o ni wapi?
Ni Nyeri.
Nyeri prison.
Nyeri prison huko ndio kunaitwa King'ong'o. Kuna huko kuna jela mbili, kuna main na kuna maximum.
Medium.
Sasa mimi nikapelekwa main kwa sababu hiyo ni kifungo kuu.
Kibwa.
Miaka 15 wakati hiyo ilikuwa kubwa sana. Nikakaa huko mwaka moja. Wakati nilifungwa hapa nikaandika inaitwa appeal. Nikaiandika nikiwa hapa. Nikaandika vile nimeona, nimehukumiwa,
Umedhulumiwa.
nimedhulumiwa. Na nikaitu, ilikuwa inatumwa huko tu Nyeri tu kwa sababu hii koti.
Huko ndiko kulikuwa na High Court.
Bas. Sasa wakati unajua High Court ilikuja. Hiyo mwaka nikakaa mwaka moja, mwaka wa pili nikaitwa na High Court nikarudishwa kwa jela ya Murang'a hapa. Nikakuja nikaenda High Court. Nikaambiwa, nikaenda nikasomewa. Kesi hapo hakuna kesi, hapo ni kuandika tu, utaandika vile ulihukumiwa, nimedhulumiwa mahali fulani, sikuwa nimewahi kufungwa.
Umedhulumiwa.
Ikaenda Wakati wa kuhukumiwa tena, wa kuangaliliwa, kaambiwa, jaji akasema huku unafaa kufungwa miaka 15, huku unafaa kufungwa miaka 10.
10.
Sasa naona sasa akapunguza 5.
Akakupunguzia tu 5.
5. Lakini nikaona bado nimedhulumi, nikaandika ingine. Inaitwa Kenya Court. Nikaandika hiyo. Sasa hiyo wakati ilikuja kuniita, nilikuwa nimebakiza mwaka nitoke.
Ukaona kuna haja ya kwenda.
Hata sikuenda. Kamalizana naye sasa, hata hivyo nikatoka.
So ukatoka sasa, hiyo ilikuwa back in 2020.
We 2020 mwezi wa 6 tarehe 22 ndio nilitoka.
Okay. Before sasa tumekuja kujua your life after prison ama venye ulitoka, umeniambia ulikaa remand for 2 years.
Ndio hiyo.
Hii miaka 2 ilikuwa aje? Umeniambia ilikuwa ngori.
Hey.
Unaweza tuelezea mbona ilikuwa ngori?
Ni goli kwa sababu hata niligonjekea huko. Na kugonjeka huko ni kwa sababu ile kitu unakula kitu moja tu. Kuna na hiyo maji ya sukuma. Hiyo ndio napewa na mikoli. Unaona ile sukuma mzuri, wale watu wako jikoni wamekatakata, wanakaanga mzuri na ile tumafuta iko imetolewa yenyu.
Tumafuta.
Na wale watu wako na pesa na wako na masigara, wanawapea hiyo sukuma, wanapewa sigara na bagi hiyo makubero hiyo. Jela hakuna kitu hata haiko. Usiambiwe hata hakuna kitu iko. Jela ile kitu iko tu, wacha nikwambie ni wanawake tu.
Ni wanawake tu hayuko prison. Kila kitu ingine yote iko.
Ai, ni wanawake tu jela hakuna. Kwa sababu hata pombe zinakuja tu. Inakuja na askari, lakini hawezi kupea mingi.
Eh?
Ndio msiwe mwanze kusema huko nini ama mwanze kupigana huko. Miraa na bagi zinaingia. Sasa hii sukuma hii maji sasa hii ndio niligonjeka kwa sababu ya hii maji ya sukuma. Ni acid. Wacha usicheze na kukula hiyo kitu miaka 2, maji ya sukuma. Jioni maji ya maharagwe na tumaharagwe kidogo. Kuna kagorogoro ka kitu kamepimwa hivi sijui kama unaona kale kanini kamefuga ile nini ile kakubwa kubwa kidogo, tumaharagwe unachoteo nako. Unaona ugali ya rumande. Unaona hata ukiduka kijiko hivi huwezi simama.
Hizi simama hapa.
Ijisikilie wapi? Nikasa hivi hivi unawekewa maji hapo wewe unasonga ukienda.
Eh?
Sasa hiyo maji
Ugali hizi shikilia kijiko hivi.
kijiko uduka hivi ijisikilie wapi?
Eh. Guy.
Rumande. Ay.
Kwani kakonde aje?
So, wanataka ukubali kesi na kuna kesi huwezi kubali.
Eh.
Ni kadogo. We nakwambia unaona ukiingia Monday, choo utaenda Monday ile ingine. Choo.
Juu hakuna kitu unakula ya maana.
Wewe choo ikiwa imetoka wapi? We. Ule mtu ako na nini? Ni
Ukienda chooni inaonyeshana ya kwamba umeshiba.
ai sana. Wewe umesiba wewe.
Eh?
Labda ile ulikuwa umekula huko kwa koti na huko.
Raia. Eh.
Lakini kuingia saa hii siku kama 7 utaenda choo. Hawezi. Sasa mimi niligonjekea huko ndio ya hiyo maji ya sukuma na hiyo maji ya maharagwe acid. Mimi nikagonjeka inaitwa ulcers. Kuchoma chomeka.
Juu pia ya mawazo.
Na pia na mawazo. Sasa unaona wakati nilifungwa tena hiyo vitu sasa hiyo chakula nimeikula miaka mingi sana. Sasa niligonjekea huko mimi kapata mashida ya tumbo mpaka saa hii na kunywa hiyo madawa.
First time yako kuingia remand uliipata ikiwa aje?
Nilipata refu kwa sababu unaona mahali ya kulala. Wakati kwanza ile nyumba niliingia ilikuwa na watu 150.
150 Rimandi.
Si ndio? Rumande kwa hiyo kinyumba hiyo kihoro hiyo 150. Sasa unaona watu wanalala pande ile na pande hii na hapa katika.
Katikati.
Sasa mahali unaona mtu anaigiza ule in charge amesimamia kwa hiyo nyumba. Unajua ni mrumande tu.
Eh.
Mahali ataigiza mguu hivi. Tosee hapo mguu hivi. Hapo ndio talala. Huwezi, unajaribu kugeuka hivyo. Unakuta umehangi juu hujafika chini.
Hata huwezi jifunika. Umesweat kama kitu kingine.
Umehang juu hata hujaguza sakafu.
Aje. Unaona ukitoka hapo uende kwa choo. Ai, mahali ulikuwa umelala hakuna. Tu atakuja tu juu yao hivi. We.
Ujitandaze juu ya.
Nakwambia hivyo.
Na hamtakosana na wao ukiwalalia.
Sasa unajua, sasa wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni sasa hujazoeana nao, lakini mkiingiana nao uzoee, unajua mnaenda tu, mnaenda wale wanatoka, wametoka, sio umekaa kaa, si unaenda ukijua tu ni hivyo. Sio hiyo godoro sasa ukiwachwa hapo unajua sasa wewe ndio in charge hapo.
Wewe ndio mwenye kirago.
Wewe sasa ndio utakuwa ukiwaambia sasa wewe soka na huko hivyo. Inaitwa kirago. Naenda hivyo.
Aya.
Hiyo maisha ya rumande ndio baya sana. Lakini ukiwa rumande bado uko na bahati kwa sababu unajua hata wafungwa wakipigwa wewe usipigwa namna hiyo. Lakini ukifungwa sasa hiyo ndio mwisho sasa, hata ufanye nini wewe
Ni wa serikali.
ni wa serikali na utaifanyia kazi, upende usipende.
Nasikianga ati watu wanapatananga na watu wanawatusi wakiwa na kesi kama yako. Ulijipata?
Utaambiwa wewe lakini wale watu sana sana wanatusiwa ni wale watu wameshika mtoto. Sikia huyu ameshika mtoto. Sijui sinasikia kuna mambo mingi, sinasikia kuna mwingine amelala na punda.
Aya. Na ameshikwa.
Kuna mwingine si ndio, kuna mwingine ameshika.
Ai we wacha, unashikwa aje ati umelala na punda?
Haya. Wewe nakwambia watu wako na mambo iko.
Incest.
Mwingine amelala na ubwa.
Aya.
Hey, we. Kuna jamaa alikuwa ameletwa hapa. Ubwa simkula baya sana.
Ameumwa na umbwa.
Ubwa alikuwa sijui jamaa aliona maubwa, alikuwa anafuata kaubwa. Nikasikia huyo mama alikuwa anamtolea ushahidi kotini hapa tu ya Murang'a hii hapa, kwa sababu nilikuwa kotini hiyo siku. Jamaa alishika ubwa akaenda akatoroka na kwa nyumba.
Naye.
Sasa hizi maubwa zingine ndio zilikuwa zinamkula, achilie ubwa. Sasa naye mama akashindwa. Mama alikuwa analima kwa sababu akashindwa. Kwa nini yule jamaa maubwa inamfuata mpaka kwa nyumba? Ai, akashindwa nini? Sasa akisimama hapo kwake akasikia maubwa. Akasikia ubwa inalia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Wewe ni jamaa alikuwa ameshika, lakini wacha niseme sijui mzuri, lakini kulikuwa kumesemekana hii na jamaa tulikuwa naye wapi?
Hivyo. Kotini.
Sikia simemkula baya sana.
Alikuwa na mainjari na mameno.
Ndio huku mpaka mikono. Si hata hii anatoroka naye bado inamuuma tu. Ubwa nasikia ya ilikuwa ya babake mdogo. Mambo iko.
Na sasa venye alifika huko.
Venye alifika huko. Si sasa ana kesi.
Sana kesi aje.
Si anaenda kotini.
Anaambiwa ati alilala na umbwa.
Kwani ameandikiwa nini? Statement yake kwani ni nini?
Ati mtu anapelekwa kotini ati juu amekula dogi.
Haya.
Like kuidinya.
Anadinya dogi. Punda wewe hukusikia jamaa alikuwa amechimba zimo akaweka punda kwa zimo.
Ameweka punda kwa shimo ndio ikule.
Ndio kwa sababu iko na mafuraha yake ni hatari sana. Sasa ameifanyia mahesabu akaona
Akaona the only option ni chimbiwe shimo ingie.
achimbe zimo. Wewe jamaa ni hatari sana. Alikuwa ameshikwa hata yeye. Kwa hii jela ya Murang'a tu.
Na akaletwa hapa.
Hapa hapa.
Na sasa akiletwa huko kunaendangaje?
Sasa akileta huko, sasa huko matusi ndio atakuwa akitusiwa sana. Lakini bado ukimtusi anajua anaenda pale anakustaki kwa maaskari wa jela. Anaenda kwa watu wa IC. Sasa wewe
Sasa huyo mtu ako na akili timamu?
huyo ukimwangalia ako na akili timamu sana, hata huwezi fikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Yeah.
Kai. Na sasa nyinyi mlikuwa mnawekwa kwa nyumba moja na kila mtu mwingine, mtu mwingine yote ako na kesi ingine.
Na huyo hakuwa si ndio? Si ndio? Huko watu wanaekagwa, kuna watu wa mada. Kuna watu wa robbery.
Robbery.
Hao wako kwao.
Capital.
Capital. Sasa unaona hii ingine inaitwa ordinary, watu wa rape, Hiyo tumakesi dogo dogo, tuwisi dogo dogo, tumirefi, watu wa bombe hivyo.
Walevi, mtu wa stealing.
Hiyo ni nyumba moja.
Nyumba moja. Ndio maana mlikuwa 150.
No. Hizo ni unajua ni nyumba ngapi hizo?
Ah.
Hiyo nasikia ati iko na 150. Ni nyumba tatu. Na ni tatu, kuna odd 3, kuna odd 4 na kuna odd 2. Remand ordinary. Sasa hiyo capital iko kando, wamejengewa mahali. Unaona hivyo wame nini hapa. Sasa wanatokaga hapo mchana si kotini.
Hivyo ndio pia capital wakienda kotini.
Au unajua hao sasa nasikia mtu huyu kama huyo anaenda kotini mara mbili kwa mwaka. Mtu wa capital.
Capital.
Kotini anaenda miezi 6 ikiisha anaenda kotini. Unaweza kaa miaka 10 ukiwa hujamaliza kesi.
10 years.
Si ndio? Hata unasikia hajaanza kesi. Ajui mahali atafungwa siku gani. Naendaga hivyo.
Kai.
Ni noma huko. Ndani.
So after hizo miezi 6, so for your case after 1 year and almost 2 years ndio sasa ukahukumiwa miaka 15.
Nikahukumiwa miaka 15.
Before umeappeal, umechenjiwa kutoka mfungwa mpaka rimandi. Life ili change. Umeniambia kukuwa mfungwa ni ongori sasa.
Life imechange, lakini niliona imechange na nikaona ni afadhali.
Oh, ni afadhali.
Nikaona ni afadhali nikiwa mfungwa kwa sababu ya chakula. We, ukikuja kwa mfungwa chakula ni mingi, utawekewa nusu mururu.
Chakula ni mingi. Nusu mororo, hiyo inamaanisha ni?
Mururu. Mururu ni hiyo kimkebe wale watu wanakuliaga huko.
Aya, uko watu wanakulia mkebe?
Ni kimkebe kimetengenezwa. Kinakaa sasa kinaitwa kimururu. Hiyo ndio unakula sasa, hiyo unawekewa nusu. Lakini unaona ukiwa murumande kanawekwa pale chini.
Kako uko chini kabisa.
Karibu mururu tupu ikiwa wewe.
Wanakupea.
Kaujili wanakunywa keki, wanawekewa kanusu.
Remand ndio wanakunywa nusu. Na ukiwa mfungwa unakunywa mruru mzima.
Hata mzima utakunywa ndio tu kwa sababu wewe unafanya ka.
Kazi.
Hata serikali ndio inakwambia we si wetu, we ni wa Kenya Police. We ni nyumba tumekupea hapa. Kwa sababu we hapa hakuna chakula ya.
Hapa hakuna chakula yako. Wewe chakula yako iko huko.
Ni ya kukusikilia tu sikufe. Sasa wakati nilienda nilikuwa mfungwa sasa.
Kai.
Nikaona hapo kumechezi. Na sasa nimeanza kushiba. Sasa hiyo at least nikatolewa mavazi, nikapewa kuguru.
At least huko ulii njaa sana.
Wa sasa ni usahau na nguo yako sasa.
Sahau na raia.
Ya, sahau na raia kabisa, hata nguo ya ndani. Lakini siku hizi wanafaa.
Hiyo time hakukuwa na nguo ya ndani.
Wewe toroke nayo. Hakukua.
Unaweza toroka tu na boxer.
Unaweza toroka nayo. Ndio anasema. Lakini saa hiyo anapelekewa boxer na kavesti. Lakini si mtu anatoka nje. Ule mtu anaenda kazi kama ya saba. Hiyo hawezi faa. Unatoka na kunguru tu peke yake. Usitoroke na huko kwa kwa sababu. Unajua hii kajera hapa Murang'a kuna mtu alikuwa ametoroka hapa akiwa amemwagilia sukuma maji.
Usitoroke na vest. Lini? Juzi?
Juzi tu. Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo mimi. Hapo tu kwa karibu na jela hapo. Nikasikia king'ora imelia. Hii mfungwa ametoroka. Na akaenda.
Na alienda akiendanga?
Alienda akajifunga hii makaratasi ya simiti. Kuna site ile hapo. Akajifunga makaratasi ya simiti huko na akavaa kisati ya watu huko. Site ilikuwa imeachwa, haijamalizika. Lakini watu wameiacha kwanza.
Waja. Yeah.
Achukue kisati hapo na makaratasi ya simiti na akaenda. Lakini John nilikuwa nimesikia ati amezikwa. Ni kama anakuaga na miti yao.
Aya.
Kuna jela kuna kuaga na miti.
Hawezi hepa.
Unaona hiyo kifungo yangu kulitoroka watu tatu. Unaona ule alitoroka wa kwanza?
Wakati alikamatwa alipigwa mpaka akakufa saa 12. Nikaogopa kutoroka jela.
Walimpiga mpaka akadedi.
Kukanyaga yeye. Na kutoka hiyo siku wakatolewa oda, wasipiwahi piga mfungwa namna hiyo. Ukitoroka ukishikwa unapelekwa koti unaongezwa miaka 2 chuma.
Kotini. Kai.
Umalize ile ulikuwa naye, uanze ingine.
Na wengine wawili.
Wengine wawili. Si ndio sasa nakwambia. Si ati walinitoroka siku moja.
Wakiwa wameachana achana.
Ni huyu akatoroka, tukaenda enda mwingine akatoroka.
Akatoroka.
Hivyo hivyo. Hakuna mtu alikuwa anaenda akaenda.
Na pia wa pili
Ai, anaenda unasikia amesikwa, sijui amesikiwa wapi.
atashikwa.
We, ni kama kuna kuwaga na uchawi ya jela.
Oh.
Kuna kuwaga na uchawi ya jela.
So like huyo wa kwanza alishikwa after how long?
Huyo wa kwanza alienda, naona saa 12. Saa 12 ya jioni akasikwa. Sikuwa sijui kama huwa kunaitwa kama huwa. Kwa sababu hii jela, hiyo jela ilikuwa ni ya jela ingine inaitwa Marajao. Unasikia kama Marajao? Iko hapa Kabiti. Huko. Akasikia huko kama huwa, sijui alikuwa ati amepanda juu ya mti. Wewe wanakutafuta, unasikia unatafuta ati miaka 90. Mpaka ukiwa umekufa.
Mpaka ukiwa umekufa bado wanakutafuta.
Si ndio?
So ukiwa umekufa watashika coffin.
Nikaogopa sana kutoroka jela. Nikasema acha mimi nimalize kifungo yangu.
Niende home tu bila mtu anitafuta.
Lakini wakati hiyo nimeleta hiyo kazi, nilikuwa natoboa, nilikuwa nimebakiza miaka 3. Sasa nilikuwa nawafunza kazi huko.
So
Nilijulia kazi huko.
before tumekuja hapa kwa kazi, ukapelekwa King'ong'o. Ulikuwa umeniambia King'ong'o ni mbaya.
King'ong'o, nikapelekwa King'ong'o.
Mbona umesema huko ni kubaya?
Hey. Ko? Nile mapo niliona huko. Huko si kusudi. Unajua sasa huko kuna watu sasa
Kwa nini? Huko by the way uliniambia ulipelekwa Main.
main. Huko main kuna watu wamefungwa maisha. Kuna mtu amehukumiwa kunyongwa. Lakini sasa unaona sasa mnawekwa na wao. Sasa inabidi hata wewe umwambie wewe umefungwa
Life.
Ukimwambia ati umefungwa, ati umefungwa lini? Ati miaka 15. Wewe ndio nitatuma kesho. Wewe ndio nitatuma. Wewe ni wa kwetu.
Wewe wa kwetu, wewe ndio utaenda kunipelekea uhondo huu.
Wewe usikii kuna jamaa nilikuta huko. Alizikwa babangu akiwa hajaoa. Sasa alisikia nikisema ati mimi naitwa Julius Mwangi Kinyagaya. Ati kaniuliza ati Kinyagaya ni nani? Nini kwani alioa?
Ati kwani
Alizikwa babangu akiwa hajaoa. Akawa miaka 20, alikuwa na miaka 28 huko ndani.
uko ndani?
Na ajui ile siku atatoka, si amehukumiwa sasa wewe.
Ati kwani alioa?
Anazunguka ati ako huko ako Naivasha.
Mbona hey.
Anazunguka hiyo majela. Amezunguka hizo majela zote.
Na bado ulimwacha ama alikuacha?
Ate nilimwacha. Si nilimwacha huko nikakuja apili huko.
Oh, by the way ulikuja ngapi huku?
Sasa nikarudishwa huko bado. Nikakaa nikakaa nikakaa. Sasa wakati nilipunguziwa kifungo, sasa ninaona sasa nikapelekwa jela ya Thika.
Ah. So after umetoka Nyeri ukarudishwa huku High Court ukapunguziwa kifungo tu miaka 10.
Akapunguza kifungo. Nilikuwa nitoke 2023, sijui mwezi wa, sinajui iko na limison. Sijui ilikuwa mwezi wa, sasa ikapunguzwa ikakuja nitatoka 2020. Nilikuwa nitoke 2023, sasa nitatoka 2020 mwezi wa 6.
Ah. Okay. Wow. So life ime change sasa, at least kifungo imepungua. So ukarudishwa bado Nyeri juu huwezi ekwa hapa.
Sasa wakati nikarudishwa Nyeri. Wakati nimerudishwa Nyeri, sasa bado sasa huko kukasemekana kuna lisafo, inaitwa lisafo.
Reshuffle.
Lisafo ni kuna wafungwa wanabadilishwa jela, mnatolewa hii jela, mnapelekwa jela hiki.
Oh.
Sasa mimi nikatolewa hapo, si ndio?
Wafungwa wanafanyia hivyo? Kwa nini?
Sijui ni kwa nini. Hata wanaweza tolewa huko usikie wako Murang'a.
Murang'a.
Sijui kama ni msoe huko sana. Sasa mimi nikapelekwa jela ya Thika.
Ya Thika.
Jela ya Thika, jela ya Thika naye nikajela ingine. Nikajela kadogo lakini kako na watu wengi.
Eh.
Ni kadogo sana.
Nika medium.
Sasa huko ndio niliona hiyo kifungo sasa imekuwa mzito. Mimi nikaomba kwa in charge. Nikamwambia mimi kwa sababu kwetu ni Murang'a, mimi naweza omba nipelekwe jela ya Murang'a ama ya Marajau ama nipelekwe ya Mwea.
Ya Mwea.
Ya Mwea. Nikaambiwa, akaniambia tutaangalia mambo. Kwa hiyo nikakaa mwezi mmoja nikasikia nimeitwa. Kaambiwa takutuma Marajau kwa sababu nikutoboa na toboa.
Unatoboa.
Na hiyo unasikia nikutoboa, nimebakisha sasa miaka 2.
Eh. Oh, ulienda Nyeri kwa kaa miaka ngapi before umepelekwa Thika?
Nyeri nilikaa kwanza miaka 2. Nikakuja kwa sababu ya appeal. Nikamalizana na appeal, nikarudishwa Nyeri
Tena.
Sasa sikumaliza mwaka huko, nikapelekwa huko Thika.
Thika. Thika nako ukakaa miaka ngapi?
Thika hata sikumaliza mwaka. Nikakaa kaa kidogo miezi kadhaa, nikarudishwa Marajau. Sasa Marajau ndio nimetobolea hapo. Nikaanza kuwafunza kazi ya tailoring. Najua tailoring.
Tena nilisomea wapi?
Bado najua carpentry.
Hizo ulisomea jela?
Si ndio? Nimesomea huko.
Ulisomea Nyeri?
Nimesomea hapa Marajau sote. Sote niko na grade 1. Niko na grade 3, grade 2, grade 1.
Ya carpentry.
Ya carpentry. Yeah, niko nazo.
Oh, wow.
Mpaka nikapewa kasanduku, lakini ni kasanduku kadogo, huwezi fanya kazi yote hivyo. Labda utengeneze kameza yako, kakiti yako. Na bado haijatosha kwa sababu sina kitu inaitwa skacha.
Skacha. Skacha ni?
Skacha ni kitu kama ya kutengeneza top ya meza.
Okay.
Unaweza ifunga hivi, funga hivi ndio usikanise bao.
Ah.
Ndio sasa utengeneze hiyo nini.
Ikue nini moja. Ah, okay.
Inaitwa karambe.
Oh. Oh, ukitoka prison walikupea tools.
Kwa sasa alinipea hiyo tusu, akanipea rada na viti tu vitu hivi na kanyundo tu, ni tu vitu kidogo, lakini wanasema hata wamekupea vitu ya ati uende ukaweke kazi.
Eh. Uende uanzie maisha.
Sasa wakati nikuja nazo hapa nikaenda pale Mkuu, kuna mahali kunaitwa, kuna mtu alikuwa anaitwa Genya wa Genye. Sijui kuliendaje naye akafilisika kabisa hana kitu sahi. Sasa mimi nikarudi tu kwa kazi yangu ile tu nimezoea ya mchanga. Nikaachana hiyo.
Lakini before hata tumefika penye umetoka prison. Umetravel Nyeri prison, umekuwa hapa Murang'a, Thika prison na Mwea.
Marajau si
Maranjau, oh sorry, pole. Hizo prison zote ziko the same?
si the same kwa sababu kuna ingine unaona hii ni main. Hii Murang'a ni main. Hii Marajau ni medium.
Medium.
King'ong'o naona ni main. Thika ni main. Haziko the same, lakini kwa vile mna ni mfungwa ni mfungwa tu.
Na askari ni askari.
Na askari ni ule ule tu.
Na jela ni jela. Eh.
Na jela ni jela.
Eh.
Si askari ni ule tu.
Eh.
Mfungwa ni mfungwa tu, si ni mtu kama wewe tu ukiwekwa kogoro wewe ni mfungwa.
Ni mfungwa.
Ukivaa hiyo nguo ni hivyo. Wewe ni mfungwa. Na tuita mahabusu, wanaita mahabusu.
Mnaitwa mahabusu. Wow. So umesukuma kifungo, umesoma carpentry, mambo yote.
Sasa ile kitu nimetoka nayo huko ni hiyo tu.
Skills.
Lakini ni mzuri tu kwa sababu nikiona mtu sasa anasaidia na hiyo karabe hizo.
Hiyo ni mzuri kabisa. Karambe ni nini? Clamps.
Kwa sababu sasa
Zile za kushika mbao.
tuko, unajua kwetu kuko na stima sasa, tuko tumeweka stima. Mimi naweza weka kazi hapo kwetu. Hapo kwangu tu niweke kazi tu hapo kwa barabara nitengeneze nianze tu. Unajua kitu ni kuanza tu naanzaga.
Ni kuanza pole pole tu.
Nianze kutengeneza tumeza, tuviti, tukabati. Hivyo, tudoo. Hiyo natengenezaga kama kitu kingine.
Oh.
Vitanda.
Hey.
Vitu kama hiyo.
Oh yeah. Ah, nice. Na pia ukipata mtu maybe ako na workshop yake unaweza furahia sana.
Aya, ama aniite. Aniite hapo. Naweza mtengenezea design ya huko. Huko wanatengenezaga design mzuri kwa sababu naitengeneza pole pole.
Yes.
Vitu inapelekwa so inaenda ikipita.
Hata juzi tumekuwa tumetembea pale Showroom ya Kamiti hapo. Niliona vitu zenye mnatengenezanga.
Uliona vile wanatengenezaga hiyo tari sana, kwanza inapigwa ina
Vitu kali. Na sasa hizo vitu zikiuzwa mnapeangwa ka kitu?
hapana. Hiyo hata huwezi jua. Wewe unasikia zimeenda so, lakini unasikia wale watu wanatengenezaga mafundi. Sasa unasikia umeletewa kamkate na kamaziwa.
Kamkate na kamaziwa.
Mkate na kamaziwa. Ukitoka sasa wewe unasikia ile kitu unapewa ni gani? Ni ile kasanduku. Ile kasanduku inakuwaga na vitu kidogo sana, iko na hiyo rada, tumisumari, kanyundo na viti tu. Yaani hiyo kitu hata kitanda huwezi tengeneza umalize. Hapana, kwa sababu sasa ile karabe ya kushikanisha utatoa wapi? Ni ushikanise ndio uweke ile glue ya kushika na upige misumari ndio utoe sasa. Utatoka wapi? Huwezi, sasa hiyo ni ujisubukia. Na unasikia ya rahisi ni pesa ngapi? Ni 7,000. Kara ya rahisi.
Ile moja tu club moja.
Na ni fupi, ni size hii.
Ile ya mita 2. Wow. Ukiwa huko ndani uliweza kuongea na huyu mama ama alikutafuta ukiwa huko ndani ama after kotini mliachana?
Sijatafuta yeye, hata nililetewa ripoti huko, nikasikia amekufa.
Ay.
Nililetewa ripoti huko. Niko hapa tu. Pia aligongwa na pikipiki.
Kai.
Hapo kwake tu akiingia hapo, sijui anga ilipotea mwelekea. Unajua hiyo njia ya kwetu haikuwa na lami. Ilikuja kuwekwa lami na Uhuru siku nyingine.
Juzi juzi, yeah.
Juzi. Wakati alikuja mazishi na hapa akasema hiyo njia iko na vumbi sana. Iwekwe lami na ikawekwa. Sasa tukabahatikia hapo. Sasa hiyo mama aligongwa na nduthi hivyo. Sasa na akaenda hivyo. Sasa mimi nikitoka sasa. Lakini mimi nilikuwa nimesamehe yeye kwa sababu wakati nilienda pale kuna watu wengi wengi sana walikuwa wanakuja huko. Wanakuja wanatukalisha chini, wanatuambia sasa mambo ya nje hivyo ulitoka, we samehe.
Wana cancel.
Unasamehe mtu, si kupenda kwake, si kupenda kwako, hata kama ulifanya na hata kama hukufa.
Mtu.
Sasa alikuwa anatuambia hivyo.
To you, was it worth it? Venye ulienda maybe ukaanzanga kuketi chini peke yako, ulikuwa unajirudia?
Mimi nilikuwa najirudia, nikaona pombe ni mbaya, kwa sababu isipokuwa ni pombe singeenda huko. Unaona, isipokuwa kama singeenda nikunywe, hata singeenda kwa hiyo mama usiku. Unaona? Sasa nikaona pombe ni mbaya, vitu zingine ni mbaya. Na hata saa hii mimi pombe niliacha. Mimi nakunywaga sigara, nakunywaga. Na hata kiobidho mimi nakunywaga.
Kiombizo lazima uchangamuke yani.
Sijai acha. Mimi nakunywaga hiyo.
Sasa ukiwa huko ndani zilikuwa zinatoka wapi?
Yuko ndani. Hii yuko si mingi sana.
By the way uniambia hakuna kitu huko yuko sasa.
Hii huko ni pesa tu. Pesa na pesa inaingia tu. Ukiwa huko pesa inaingia.
Ah.
Si ndio? Watu wako wakikuja kukuona wanakuachia pesa. Wakikuachia unaweza ipata ikiwa cash ama ipate na simu.
Na simu. Ah.
Sasa wakikuja waachie askari pale, naongea na askari tu hapo. Askari anakula zake, si ni 500. 200 ni yake. Wewe unaenda na 300.
300 ndio yako.
Si ndio?
Kwani hiyo transaction cost ni kwa juu aje?
Inaenda hivyo. Hapo hapo wanakupatia. Sasa yeye akikupatia hapo, hiyo sasa ni wewe uchu. Kwa sababu ukiteremka hapo utapatana na askari mwingine hapo asichukue hiyo sauli yako sasa.
Ujunge. Akupore. Na anaweza kupora huo mwingine akiwa amekula.
Si ndio? Ati akijua uko nazo, atakupora na aende nazo.
Na mko mnaogopa kusetiwa na huo mwingine?
Sasa hapo hivyo amekupea wewe, nijue vile utaweka pesa ya
Mlikuwa mnaficha aje do?
pesa yako, kama uletewa masigara yako wewe ni sauli ya wewe ukishikwa do.
Mlikuwa mnaficha aje do?
Njia ni mingi sana ya kuweka do. We sio kama nitakuelezea hapa.
Tuelezee moja ama venye.
We njia sasa wanawekaga kwa njia ya choo bana. Inaenda kwa hiyo mtaro. Hiyo mtaro ya choo hiyo. Inawekaga hapo. Na ukisimama si umeyumba. Ukisimama hivyo umesiumba.
Na mko ukiwa umekaza haga.
Inawekwa hapo na hata unakaa hivi na haiwezi anguka.
Katisio inafungwa na katisio. Naona tisio. Tisio ikijisikia hapo huwezi toka. Inakamata hapo, inawekwa tomate. Inawekwa hapo.
Haiwezi toka.
Hapo haiwezi toka. Unasikia mwingine ako nazo kwa mwili ndani.
Aya.
Ako na sigara kwa mwili. Eh? Ako na sigara kwa mwili, ako na bagi na ako na ruara. Ama hiyo madawa ya kulevya, kuna mapaka matap tap inauzwa huko.
Zinaekangwa kwa haga.
Hey, si iko kwa tumbo. Hata cheji anakuuza, unataka nini? Unataka bagi moja na sigara moja. Cheji ni ya pesa ngapi? Anaenda kwa choo. Ndio kwa sababu ya maskari, anaenda kwa choo anaitoa. Anakutolea zako na cheji, anakuletea. Na anarudi.
Anarudisha.
Hatari sana, ndio nimekwambia maisha yangu ni hatari sana.
So yeye ni walking bank. Eh.
Hiyo ndio begi yake. Sasa watu maaskari wakiona ni mingi sana, sasa wanakuja sasa wale watu unajua watu ndio na setani.
Wanajulikananga.
Nyinyi mko huko tu ndio watu wanasema tu.
Wanawaseti.
Anasema una fulani ako na bagi na sigara na simu. Na ziko kwa mwili. Sasa utakuja unakuja unachukuliwa unaambia kuja. Unaambia unabukalia kwa hiyo ndoo. Ukumie. Ndio hizo vitu to. Ukikataa kutoa kuna sindano ingine unadungagwa.
Eh.
Unatoa mpaka zile umekula saa hii.
Unatoa kila kitu kwa mwili.
Aya, we, si ndio? Naitwa daktari tu huko. Madaktari huko tu askari. Takutunga sindano na hara mpaka ile kitu umekula saa hiyo. Lakini ukiambiwa wewe uende useme mimi sisikii nini?
Mwende haja kubwa.
Chakula. Unaletewa chakula unaweka kula. Ndio upate choo. Ukiwatolea hawana nini na wewe toa vitu wewe unapigwa pigwa unarudishwa huko.
So hata umeitoa bado utapigwa.
Ati si ndio unapigwa.
Na kuna mtu anaweza weka bangi, simu
Akona bagi, akona simu, akona roara mwili moja.
kwa mwili.
Kwa hatari sana. Sasa hizo ndio vitu zile niliona mbaya huko, na ndio nimekwambia hiyo maisha ya huko ni mbaya sana hiyo. Unaona, usiwahi peleka mtoto wako jela. Afadhali utafute njia ingine. Huko kumpeleka huko ni kuharibu, ama usikia ama aende huko awe mwanamke.
Awe mwanamke.
Si ndio? Atakuwa mwanamke, si watu wanaoana huko. Hizo majela kubwa kubwa hiyo unasikia Kamiti. Hizo King'ong'o. We.
Wewe walitaka kukuoa.
Huko wanaoana, eh?
Wewe walitaka kukuoa.
Mimi hawezi nioa. Mimi kifungo yangu ni dogo. Lakini wacha nikwambie, unaona ukitaka hizi vitu zao. Yeah, sigara hiyo, sigara ameakiza ka sigara kake unaenda we.
Kitamani vitu zao.
Wachana nazo. Wachana nazo vitu kama hauna, wachana nazo.
So wewe
Utakuwa mwanamke. Lakini mimi sijakuwa hivyo.
wewe ulienda ukaridhika.
Mimi nimeenda nikaridhika, na wakati watu wangu walianza kukuja, ya, sasa nikaona tukazoeana na wao, tukaanza kupata tuzika kasigara kangu.
Walianza kutembelea lini?
Nikiwa hapa walikuwa wananitembelea sana hapa Murang'a.
Hapa Murang'a.
Sasa wakati nilipelekwa Nyeri, sasa huko naona tulikuwa tunaongea na simu. Sasa mkiongea na simu sasa nasikia tumewekewa 500. Sasa hii 500 umewekewa. Sasa huyu mwenye simu naye ako na bagi na ako na sigara. Sasa hakuna kitu utapata ati kama pesa.
Hakupei pesa, anakupea bangi na sigara.
Si ndio? Si umeitisha pesa juu ya kasabuni na sigara. Unajua ukiwa na sigara sabuni utapata. Sasa sigara moja unasikia imekatanishwa mara 4.
Sigara moja mara nne.
Si ndio roster?
So ukitumiwa 500
Ukitumia 500 hizo ni sigara mbili.
mzima ama okay.
Siku mzima mbili, 100 si ni ya ule. 100 ni ya huyu.
Huyu mwenye bado amekupea simu anakata 100.
Ati si ndio?
So hata
We, sasa inakatanishwa hivi
mara nne.
mara 4. Kanaitwa sio kanaitwa kategwa. Nimesikia kategwa.
Gatego. Gatego ni
Kategwa ni nusu ya gatira. Gatira ikakatanishwa mara mbili hivi.
Sasa gatego ni pesa ngapi?
Sasa kategwa si ni 100. Sasa unapatiana hiyo unapewa sabuni. Tena yaka kengine tisio.
Sasa si umekaa kaa, umeoga, umefua hivyo.
Mm.
Na choo hautaomba mtu nini kisi yake.
Tego. Eh.
Sasa iko hivyo maisha baya.
Mm.
Na wale watu wamefungwa naweza wahurumia baya sana. Wale watu wamefungwa maisha.
Mm.
Lakini sasa hawana otherwise kwa sababu utafanya nini?
Yeah, hawana option.
Ameridhika, anakaa huko na watu wanaona kama ako kwake.
Mm.
Anakaa kama mtu hajafungwa.
Juu like alisha accept maisha.
Si ndio? Anafanya nini? Utafanya nini? Ukiangalia hata uone nje. Ulizoea unaona mandege tu ikipita. Si kajela kama hiyo.
Mm.
Ukiingia kama hiyo jela ya King'ong'o hiyo. Hiyo kuta ni kubwa hiyo ya main.
Mm.
Kuta ni kubwa. Unaionea huko. Sasa we unaona tu, unasikia magari tu inaguruma. Kwa umbali.
Mm. Mm.
Alafu kuna makelele ya nyinyi huku.
Mm.
Sasa nyinyi mmezoea tu ni huko. We unaonaga askari tu. Mwanamke kuona unaona tu madam askari.
Mm. Askari tu ni tutaona mwanamke. Sasa hiyo hata huwezi mtamani juu ni roho mbaya.
Ati wewe.
Ama kwangi roho mbaya.
Sasa hata ukitamani sasa unatamani nini? Sasa ni ujue tu yule ni mwanamke. Unaona tu yule ni mwanamke lakini ni askari. Sasa wewe hamwezi saidiana na wewe.
Mm. Nilipatana na rafiki yangu alikuwa ananiambia ati maaskari wanakuwa roho mbaya.
Wewe ni roho mbaya kwa sababu hakuna askari mzuri.
Eh? Hakunanga askari mzuri?
Mimi sijaona askari mzuri. Kuna hao mnaongeaga na wao.
Mm.
Hata hao bado hata hao wanaleta hizo matakataka zinakunywa na watu wanakunywa huko.
Mm.
Bado unaona ndio wana kuseti bado. Utakuja unachukulia hiyo vitu.
Akikuletea naenda na kuseti.
Si atakuseti ndio apate pesa. Wewe akikuja akupate nayo, si utampea pesa. Utampea pesa.
Mm.
Umpea pesa, si wanaenda wanakunywa pombe na huko. Si ni marafiki. Hakuna askari mzuri. Kuna.
Watakugeuka tu.
Wale watu niliona mzuri na bado ni maaskari bado.
Mm.
Ni hawa wanakuja kutuhubiria huko. Naleta kanisa huko.
Au machaplain. Mm.
Unasikia kuna kanisa mahali imetoka mahali fulani. Mnatolewa nje nyinyi wote na mnyamaze msikie neno la Mungu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio niliona wanafanya mzuri.
Mm.
Lakini hizi zingine
Ni ngori.
noma.
Mm. So masiku zikasonga
Na siku ikasonga,
na kifungo kamaliza.
nikamaliza kifungo,
Mm.
nikarudi nyumbani.
Mm.
Sasa kuja hiyo kazi, hiyo kozi nilikuja naye, nikaambia, nikaenda hapo kwa Genya Wagenya, nikamwambia ni mimi nimesomea hii na hii.
Mm. Mm.
Akaniambia kwanza hebu anza kazi. Alikuwa ananilipa mmoja, nilikuwa ananilipa 400.
Mm. Kutengeneza kiti ama kutengeneza nini?
Tuvitanda tuko tule twa ile ya kagodoro ya mtu mmoja inaitwa ni ya tatu.
Yeah. Mm.
63.
Mm. 63. Mm. Hiyo kutengeneza moja anakupea 400.
Hiyo moja sasa anakupea 400 kwa sababu bao ni zake, mashini ni yake.
Mm.
Sasa karada yako si ni ya kusmooth tu.
Mm. Mm.
Sasa alikuja hivi sijui naye alienda aje. Akawa sasa hiyo kazi imeisha.
Mm.
Sasa mimi nikarudi kwa ile kazi sasa tulikuwa tunafanya ya kuchimba mchanga hapa tu posta hapa chini.
Mm. Sasa hapo sasa ndio unajishikilia.
Sasa nimejisikia hapo, lakini si kuzuri kwa sababu unaona kwa saa hii kwa Kenya nilienda mwezi mmoja,
Ulifanya kwa Wangenya how long? Juu ulitokanga 2020. Mm.
sijui ukawa na mambo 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 hivi, huyo akaenda akifunga kazi na ikaisha na ikaisha.
Mm.
Hata simsikiagi vile nilikuwa namsikia hata kwa Kameme kisalimiwa.
Mm. Mm.
Kaisha na ikai.
Maisha.
Sasa nikarudi hapa. Sasa nimejisikia huko, lakini si kuzuri kwa sababu wakati unaona vile jua imewaka.
Mm.
Mchanga yetu ni tunachimba kwa, unatafuta unachimba alafu unaleta maji na machini.
Mm.
Unaona machini?
Mm.
Sasa inateremsha mchanga hiyo mahali itabebewa, unaitolewa tena, unaitoa na kijiko unaiwekelea wapi? Ni kazi ngumu.
Mm.
Lakini kwa sababu hakuna kazi ingine utafanya nini?
Yeah.
Sasa mimi ndio nasema na ndio najaribu kutafuta saa hii vile naweza pata vitu ya kazi ya hiyo kazi yangu.
Mm. Ya kazi. Ama mtu atakuitia kazi.
Ama mtu anaweza niitia kazi kama hiyo.
Mm. Mm.
Ya carpentry.
Yes.
Naweza sikia mzuri na niendelee naye.
If kuna mtu anaweza kuwa na hiyo job, anaweza kufikia aje?
Anaweza nifikia kwa na simu yangu haisisimagi na niko naye hata saa hii.
Hey.
Ni ya 01 14 90 35 13.
01 14 90 35 38.
13 35 13.
13. Ah. Na maybe mtu anaweza penda maybe kukutumia kitu ujinunulie, maybe kama machine. Jina inaweza toa nani?
Jina inatoaga Julius. Julius Mwangi Kenyagaya ndio yangu.
Okay. Wow. Before umetoka, wazazi wako walikuwa wanakutembelea ukiwa huko?
Wazazi wangu walikuwa wananitembelea wote wote, hata mabradha yangu wote, hakuna mtu ati tuko na nini,
Hey. Wife?
si ndio?
Eh.
Hata kama alikuwa ameenda, lakini si amerudi.
Ah, alikuwa amerudi kwao?
Alikuwa amerudi makwao, aenda, alikuwa na mtoto mmoja. Sasa mimi nikatoka, tukaongeza mwingine.
Oh. Wow, congratulations.
Sasa niko na wawili,
Wow, na alikuwa anakutembelea ukiwa huko?
si ndio?
Eh.
Alikuwa ananitembelea, alikuwa ananitembelea paka huko King'ong'o.
Eh. Wow. Sasa akikutembelea mlikuwa mnaongelelea kuhusu nini?
Sasa tulikuwa
Juu ni mtu wako.
tunaongea sana sana kwa hii kesi, kwa nini ilienda hivi? Sasa nikamwambia sasa, wewe kwanza tutaongea na huko, kwa sababu mambo ingine si ya kuongea hapo. Na tena pale hakuna kukaa, watu wako watoto watu wako wamekuja, wewe tunasimama kwa kioo hivi. Wakati huo tulikuwa tunasimama kwa kioo, akona hapa kwa kioo. Sasa kioo inaduga duga tu mazima hivyo. Sasa mnaongea akiwa hapo, ile vitu amekuletea tishu na sabuni ama pesa, si hata utapatiliwa hapo, inazunguswa na huko kwa mlango na huko. Kwanza ikuje itoanishwe, kama amekuwekea bagi hapo, kama ameweka nini, marufuku hizo vitu kama hiyo iangaliwe, karibu itoanishwe yote.
Eh.
Dawa ya meno we karibu imwaga karibu yote bwana,
Hadi karibu imwaga yote.
si ndio?
So watamwaga.
Akiangalia lazima imwagwe imwagike. Akiangalia pesa pale, kama ni pesa iko pale ndani inafinywa, lazima imwagike. Kafika kitu kidogo. Sasa zile tulikuwa tunapewa mzuri hizo dawa za meno ni ile zinakuja na makanisa. Sikia kuna kanisa fulani imekuja na tumemletea masabuni na matishu na dawa za meno na miswaki.
Juao hatashukiwa.
Kitu kama hiyo.
Wow.
Wa bali sana.
For at least wow. Si tumefurahia sana. God akubless kwa kabisa kabisa. Ile ya kabisa.
Kabisa.
Manze juu bila yeye hatuwezi kuwa
Ni kweli.
tumefika hadi hapa. And pia bila yeye ungekuwa bado umesurvive for the 6 years umekuwa hapa, ama ni 5 years and a half, si ndio sahi?
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah, manze tuzidi kumuomba, tuzidi kumtumainia na kumshukuru.
Ndio ni yeye tu.
Yeah, kwa sababu bila yeye hatungekuwa penye tuko, si ndio?
Ni kweli.
Yeah, na natumai kwa sababu tumepewa watazamaji namba yako, mambo itakuwa fresh.
Ni kweli.
Na najua hutakosa mtu mmoja ama watu wawili, maybe watakupigia ama msee maybe ako na workshop yake anahitaji mtu anaweza mshikilia.
Ni kweli.
Na najua mambo itakuwa fiti, si ndio?
Ni si kweli.
Pia nyinyi wasee wenye umetuwatch from home, thank you very much manze for watching us to this far. Tumesikia plea ya Mwangi. If you have any kind of help and you love to reach out to him, yeah, ametupea number, reach out to him na itakuwa kwa fiti. So kama bado huja subscribe, make sure you subscribe, turn on that notification bell ndio ukaange ever notified kila time tunaletea new video like this. Share this video far and wide with your friends and family, na itakuwa kwa fiti kabisa. So, and until our next one, Baraka man, peace.